Na hapa nataka nizungumzie mambo ambayo mwanamme huyatafuta kwa mwanamke anayepanga kumuoa. Au unaweza kusema mwanamme hutafuta mwanamke wa aina gani katika suala zima la kumuoa. Si tunataka tuzungumzie hili kwa sababu kimsingi ni kwamba suala zima la mahusiano sasa hivi limekuwa na sintofahamu nyingi, huku wengi wakishindwa kuelewa kwamba ni nini haswa ambacho mwanamme anakitafuta kwa mwanamke ambaye anataka kwenda kumuoa. So nipo hapa kwa ajili ya kujibu swali hilo na nitakupatia vitu vitano vya muhimu ambavyo naamini kabisa mwanamume yeyote yule ambaye anahitaji mahusiano mazuri na wewe, ambaye ana nia ya dhati ya kukuoa, basi atazingatia haya ili kuweza kupatia nafasi ya wewe kuweza kuwa mke wake. Lakini kabla ya kuenda ndani ya topic hii, ningetamani unisaidie kitu kimoja cha muhimu sana. Tafadhali like hii video, share na marafiki punde tutapomaliza kuitazama, lakini zaidi ya yote bonyeza kitufe hichi sasa hivi hapo chekundu cha subscribe. Kuweza kubonyeza kitufe hicho hapo chini cha subscribe itanisaidia mimi kupata watu wengi zaidi ambao wanaweza kutazama messages za namna hii na zingine nyingi nzuri ambazo zitatujenga spiritually, zitatujenga katika maisha ya kawaida na kutufanya tuwe watu bora sana. Kwa hiyo nahitaji subscription yako. Bonyeza hicho kitufe hapo, alafu pia bonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kupata notification zote punde tunapokuwa nikiweka video. Na baada ya kusema hayo, basi let's get into the topic, ambapo tunataka tuone kwamba mwanamme hutafuta mwanamke wa aina gani wakati anataka kuoa. Namba 1, mwanamme hutafuta mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Mwanamme anatafuta mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mwanamke ambaye yupo tayari kwenda kanisa, mwanamke ambaye yupo tayari kusoma neno la Mungu, mwanamke ambaye anaamini katika mambo yote ya imani yanayomlinda yeye kama yeye spiritually. Tunaishi katika ulimwengu ambao sasa hivi watu wengine wanakiri dhahiri kwamba hawapendi au hawaamini suala zima la imani. Let's say hawaamini kwenye Ukristo, hawaamini kwenye wokovu. Sasa wanaume wengi wamejengwa kwenye misingi ambayo wanahitaji mwanamke ambaye anajua kumcha Mungu, hata kama wao si wacha Mungu. Hata kama huyu mwanamume haendi kanisa, lakini siku zote anatafuta mwanamke ambaye anaenda kanisa. Hata kama mwanamume hawezi kusali, lakini siku zote anatafuta mwanamke ambaye anaweza kusali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwanamume huwa anafikiria ya kwamba kesho kesho kutwa huyu msichana nitakayemuoa sasa hivi atakuja kuwa mke wangu, lakini pia mama wa watoto wangu, which means natafuta mwanamke ambaye atanisaidia kuwalea watoto wangu katika misingi inayopendeza. Inawezekana mimi kama mwanamume sio mcha Mungu, lakini natamani watoto wangu waweze kuwa na misingi fulani fulani ambayo wanamjua Mungu ni nani, wanajua maisha ya kiroho yakoje. So siku zote wanaume wengi hujaribu kutafuta mwanamke ambaye ataweza kuwa na hiyo misingi ambayo kesho kesho kutwa ataiambukiza kwa watoto ambao watakuja kuwalea. So shika hiyo. Namba 1, mwanamume hutafuta mwanamke ambaye mcha Mungu. Namba 2, mwanamume hutafuta mwanamke ambaye ana upendo wa dhati kwake mwanamume na kwa familia yake. Amini usiamini, ukiweza kumpenda mwanamume vizuri, ukashindwa kuipenda familia yake, ukashindwa kupenda dada zake na ndugu zake, ukashindwa kuonyesha kuwachukulia hata kama wana madhaifu, utakuwa unapoteza pointi ya msingi sana kwa huyu mwanamume kuamini na kujaribu kuweka katika familia yake, kwa sababu at the end of the day hawa ndio watu ambao ameishi nao kwa muda mrefu labda kulikoni wewe. So kile anachokitegemea kwako sasa hivi ni wewe kuweza kumpatia nafasi ya kumpenda, lakini pia kuweza kujaribu kuipenda familia yake na kuithamini na kuivuta, kuifanya kama ni familia yako. Watu wengi tunafeli hapo. Unakuwa so busy kumpenda mwanamume, unakuwa so busy kumwonyesha thamani, kumwonyesha kwamba unamjali, na unasahau kuwajali wazazi wake, unasahau kuwajali ndugu zake. Hiyo inakupunguzia marks.
Na ndio maana watu wengi sasa hivi tunajikuta kwamba unaikaa na mtu anakujua tabia zako na anaacha kuendelea kuwa na wewe. Kwa sababu gani? Anagundua kwamba ndio ninakupenda, lakini nikikuoa wewe hautaweza kucope na my family, ama hauko tayari kucope na my family na madhaifu yake ama na vitu ambavyo viko navyo. So at the end of the day I would rather find somebody ambaye ataweza kunipenda na kuipenda familia yangu. Lakini hapo point nyingine pia, mwanamme anapenda mwanamke ambaye anajipenda yeye pia na anaipenda familia yake, kwa sababu kama utawapenda wazazi wako, ukawajali, ukawakumbuka katika conversation zetu, ukawakumbuka katika kuwasaidia, which means utaipenda pia familia yangu. So haya ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie hususan katika swala zima la upendo wa kuipenda familia yako na kuipenda familia ya upande wa mwanamme. Namba tatu, mwanamme hutafuta mwanamke mwenye hekima na maadili mazuri. Amini usiamini, mwanamme yoyote yule anatafuta mwanamke mwenye hekima na mwenye maadili wa kuweza kumwoa. Hata kama huyu mwanamme ana maadili, hata kama huyu mwanamme ni mtu wa clubbing, ni mlevi, ni mvutaji sigara, mwanamme anayetaka kuoa kabisa kabisa mwenye hekima huwa anatafuta mwanamke the opposite. Anatafuta mwanamke ambaye ana maadili. Na ndio maana ukienda sehemu labda za starehe unakuta kuna wanawake wengi wanahang na watu wengi, lakini wale watu wanapofikia wakati wa kuja kuoa hawaendi kuwachukua wale ambao ni marafiki zao. Wanarudi kijijini kwao, wanarudi katika miji yao walipotoka, wanatafuta mtu ambaye wanadhani ana maadili na wanadhani kwamba ana hekima. Na hii si kwa sababu wale wanawake ambao wana hang nao sio wazuri au la, hapana, lakini ni kwa sababu wanatafuta kitu cha tofauti. Wanatafuta mwanamke ambaye anaweza kureason vizuri, anaweza kuchallenge ideas mbalimbali ambazo zinawekwa mezani, mwanamke ambaye anaweza kujitunza na kujijengea heshima yeye kama yeye, lakini hata familia yake nzima kuijengea heshima kwa yale matendo ambayo anayatenda. Hichi ndicho anachokitafuta mwanamume. So inawezekana ukawa una hang nao kwenye club, una hang nao umeenda mitoko, lakini unashangaa anakuja kupropose mtu mwingine. Si vinginevyo, kwa sababu tu hawa wanaume wanakuwa wanaona kwamba huja qualify kuweza kuwa mwanamke mwenye hekima na maadili mazuri yanayofaa kuwa kama mke wake ama mama wa watoto wake wa hapo mbeleni. Okay? Jambo la nne ambalo ningetamani nikukumbushe hapa ni kwamba mwanamme anatafuta mwanamke mwenye misimamo. Mwanamke mwenye misimamo, mwanamke ambaye ataingia kwenye mahusiano na yeye na ajue kwamba nina mahusiano na mtu fulani, na akate mahusiano mengine yote na wanaume yasiyo na msingi. Hahitaji mwanamume yoyote anayetaka kukuoa, hahitaji kuwa na maswali maswali na mashaka mashaka kwa jinsi ambavyo upo karibu na wanaume wengine. Mwanamume hataki kusikia kitu kwamba oh, this is just my friend, kumeenda kumeshuka. Hamna. Mwanamume anahitaji uwe na yeye na yeye pekee. Uwe na misimamo, uwe na misimamo hata kuweza kuachana na your ex completely, kwa sababu kuna shida ya kusema okay, tuliachana na huyu mtu lakini bado tunawasiliana tu, tuna keep conversation, tujuliane hali. Mwanamume hataki kusikia hivyo, na watu wengi wamepoteza mahusiano serious kwa sababu tu ya kutaka ku keep relationships na watu waliopita, kwa sababu wanataka kuwa na marafiki zao. Oh, this is my classmate. Mwanamume hataki kuelewa kwamba your classmate, why mnapigiana usiku? Your classmate, why mnaendelea kutoka outings na mimi nipo mmeo, why? Au your boyfriend ambaye anatarajia kuwa mmeo. Mwanamume hataki hivyo, anataka uwe na msimamo, ujue yeye ndiyo top priority kwa upande wa wanaume, unless ni baba yako lakini otherwise yeye ndiye anayefuata na yeye ndiye anakuwa na position ya muhimu sana kwako. Vinginevyo utakuwa unakosa bahati ya kupata mtu ambaye atadumu na wewe kwa sababu tu uko na huyu, uko na huyu. Au wakati mwingine una watu wawili ambao wanakuapproach na unaonyesha dhahiri kwamba hujajua nini unataka. Ni rahisi sana kuwapoteza wote.
Na most likely ukampoteza ule mtu ambaye yuko serious, kwa sababu at the end of the day mwanamume anataka aone una msimamo gani katika haya mahusiano ambayo tumeanzisha. Lakini jambo la tano na la muhimu sana ni kwamba mwanamume anatafuta mwanamke mchapakazi anayeweza kusaidia maono yake mwanamume aweze kukua. Always mwanamume anatafuta mwanamke mchapakazi, especially kwenye karne hii. Hatupo kwenye ule ulimwengu ambao wazazi wetu labda zamani walikuwa wanatafuta wanawake wawaoe na wakae tu nyumbani. Hapana, mwanamume anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumuoa alafu akafanya kazi, akasaidia kuchangia kulipa some bills, lakini zaidi huyu mwanamke aweze kumsaidia kustimulate ideas, kustimulate challenges mbalimbali ambazo zitaweza kumfanya huyu mwanamume afikirie vizuri zaidi na kuweza kufikia maono ambayo yako nayo. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanamke ni kwa sababu aliona mwanamume anahitaji msaidizi. So sifa ya kwanza ama sifa mojawapo ya mwanamke kuweza kuingia katika mahusiano na mtu serious anataka kuoa, ni lazima mwanamume yule aone kwamba yule mwanamke anayemuoa ana fit kuwa msaidizi wake katika dreams and visions and goals that he have, kwa sababu familia inalidiwa na mawazo ya baba na mawazo ya mwanamume. Means huyu mwanamume anatafuta mtu ambaye ataelewa mawazo yale na kuweza kuyapush maono yale na kuweza kupush zile dreams kuweza kufikia pale. So ukishindwa kuqualify kwenye hichi, ni rahisi sana mwanamume kuona, you know what, you will just be my friend or you will just end up to be my girlfriend, lakini hautaweza kuvuka hiyo level kama huna uwezo wa kunisaidia mimi kufika pale. Na how utaweza kumsaidia mwanamume ni kwa kumpa mawazo, kumsikiliza mo anapenda kufanya nini na kuangalia how can you advise him kuweza kufikia sehemu anataka kufika. Na watu wengi sasa hivi hatupendi, especially wasichana hawapendi kupata mtu ambaye anaanza from scratch. They just want somebody ambaye ameshafanikiwa, ana malengo yake, ana mambo yake mazuri, and then at the end of the day wao wana jump into the success. Siku zote wanasema popote penye mafanikio lazima kuna mwanamke nyuma. So you need to be that lady ambaye yuko nyuma ana push dreams za mwanamume. Unakaa unaomba naye, unakaa unashauriana naye, mna digest ideas, unamsaidia kwenye biashara zake, unamsaidia kwenye ku brainstorm these ideas that he have for his family. Ukiweza kuwa msichana wa namna hivyo kwake au mwanamke wa namna hivyo kwake, itamsaidia sana kuona kwamba wewe unastahili kuweza kuwa mkewe. So hayo ni mambo matatu muhimu ambayo ningetamani ujue, na kama umenotice, hakuna suala la sura nzuri wala shape nzuri. I'm sorry to say this, but sura nzuri, muonekano mzuri haukusaidii, hauleti chakula mezani. Muonekano mzuri hausaidii watoto kuwa na hekima. Muonekano mzuri hausaidii familia kuenda forward. Yes, unaweza ukawa na muonekano mzuri ukanisaidia mimi kuvutiwa kuwa na wewe, but nitapovutiwa kuwa na wewe, kisha kuwa na mahusiano na wewe, I just wanna see kama wewe ni mcha Mungu. Nataka nione kama una upendo wa dhati kwangu na kwa familia yangu. Nataka nione kwamba wewe una hekima na una maadili mazuri. Lakini also just wanna see una misimamo, unajua nini unataka, unajua ni relationship ipi unadhani it's better for you to have. Lakini pia nataka nikuone kwamba wewe ni mchapakazi kama mwanamume, lakini zaidi ya yote nikuone kwamba una support dreams zangu. Hiyo ndio ndoto ya mwanamume yeyote serious anayetaka kuweza kuoa. So nikasema ni share na wewe kidogo, unaweza ukaniachia comment yako hapo chini na wewe uniambie unadhani je, ni vitu gani vingine ambavyo mwanamume anavitafuta kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa. Na wewe mwanamke pia unaweza kashusha komenti zako hapo ili tuweze kuona kama mambo haya kweli unadhani yanaweza kuwa ni vigezo ama sifa za wewe kuweza kuolewa na yule mwanamume ambaye unatamani apate kukuoa. So nikasema ni share hiyo na wewe ndugu yangu. I'm so happy kwamba tumefika mpaka hapa mwisho. Ni maombi yangu Ya kwamba Mungu akusaidia upate mtu sahihi, especially kwa wewe dada. Ni maombi yangu kwamba uweze kuwa na vigezo hivi na vile vingine vyote ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuolewa, kwa sababu Biblia inasema si vizuri mwanamume kukaa peke yake au mwanamke kukaa peke yake, lazima muwe pamoja. Ndoa ni moja kati ya organizations ambazo Mungu alizianzisha na ndio organization ya kwanza ambayo Mungu aliidhinisha ya kwamba mwanamume na mwanamke waache familia zao wakutane pamoja na waanzishe familia yao. So it is your right to get married na yule mwanamume unayempenda, na it is your right kwa wewe mwanamume kuoa mwanamke unayempenda mwenye vigezo kadha wa kadha. Lakini hivi naamini kwamba ni vya msingi kabisa ambavyo mwanamume yeyote serious anataka kuoa anaweza kuvihitaji punde anapoanza kumwangalia mke wake. Amen. Barikiwa sana. Tukutane wakati mwingine. Shalom.